Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya. Napenda kumshukuru Mungu kwa kibali ambayo amenipa tena mwaka huu 2022. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na nguvu zako na kibali chako ambao umenipa niingie mwaka huu. Amen. Napenda niwashukuru sana. Shukuru baba yangu wa kiroho Askofu Akemis. Pende kushukuru askofu wangu mkuu Bishop Dr. Taza na ule Maboya. Penda kushukuru mtumishi wa Mungu niko naye kihuduma, sekretari wangu, msaidizi wangu Lazaro Wit. Ninasema wote mbarikiwe. Penda kuwashukuru wale wote wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Kenya, walioko Tanzania, Botswana, Amerika, Italia na Uarabuni, Zambia na nchi zingine mbalimbali. Nasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wote mbarikiwe. Siku ya leo nataka niende nikatoe ujumbe au unabii wa mwaka huu 2022 ambao Mungu amenipa. Alianza kuanzia tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021, Mungu alianza kunipa ujumbe huu. Na mwaka huo huo 2021 kwati tarehe 31 tukiwa katika mkesha wa kupokea mwaka, Mungu akarudia tena akanipa ile ile ujumbe. Akanipa ile ile ujumbe, akaniambia mwaka huu 2022, kuanzia mwaka huu itakuwa ni mwaka mzuri kwa wale wote ambayo watamkimbilia Mungu. Kwa wale wote ambayo watamkimbilia Mungu, hii mwaka itakuwa ni nzuri kwao. Lakini wale ambayo hawamtaki Mungu, itakuwa mwanzo wao ndio huu, itakuwa ni mbaya sana, itakuwa ni mbaya sana, mwaka ambayo itakuwa ni hatari, maana maugonjwa vinaenda kuingia katika dunia hii. Yaani sio kwamba vitapungua, havipungui, vinazidi kuongezeka. Matatizo yatazidi kuongezeka na vifo vitazidi kuongezeka. Vitazidi kuongezeka. Ndivyo Mungu akaniambia, kwa kuwa anawapenda watu wake. Akaniambia, waambie watu wasikie ujumbe huu. Waambie watu wasikie ujumbe huu. Waambie wasikie ujumbe huu ambao inatoka kwa Mungu kwa dunia yote. Ukitaka kuwa salama, kimbilie kwa Mungu. Uikubali na kuitii neno lake na kuifanya. Hebu twende kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari ile wa 19 hadi 20. Nasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikataa na kuasi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Wapendwa wana wa Mungu, mnayenitazama, mnayenifuatilia, mwambie na mtu mwingine yoyote, mwambie mwaka huu kama alishamwacha Mungu, kama hajawahi kumkimbilia Mungu, hajawahi kumpa Yesu Kristo maisha yake, mwambie mwaka huu, hebu wahi haraka ukimbilie Yesu. Kimbilie Yesu Kristo, utakuwa salama. Kimbilie Yesu Kristo, utakuwa salama. Wengi waliisha muasi Mungu, wameisha muacha Mungu. Sasa Mungu anachoenda kufanya, anaenda kuandaa kanisa lake, na hata wavumilia wale wanaofanya maovu. Hatavumilia wale wanaofanya maovu. Mungu hatavumilia, maana ametupa muda mrefu sana ya kutengeneza. Mungu ametupa muda mrefu sana ya kutengeneza, lakini tunaona kama watu tunachezea muda, tunachezea majira za Mungu, tunachezea ile neema ambayo Mungu ametupa.
Sasa Mungu ndiyo anasema, waambie watu, ukitaka uwe salama mkimbilie Mungu. Hebu ruhusu Mungu aingie katika moyo wako. Hebu ondoa vitu vya dunia. Hebu ondoa kila hila zote za shetani katika moyo wako. Mpe Mungu aingie katika moyo wako. Mruhusu Mungu aingie katika moyo wako. Wewe mpendo unanisikiliza, unanitazama, mruhusu Mungu, mrudie Mungu kwa moyo wako wote. Rudie Mungu, utakuwa salama. Na napokuambia hivi, ni Mungu ndio anakupenda, maana anakuambia. Na Mungu huwa afanye jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri. Sikiliza ujumbe huu mwana wa Mungu. Hebu twende kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali 18 mstari ile wa 10 nasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Hajasema mtenda dhambi, mwenye haki akikimbilia atakuwa salama. Unapompa Yesu maisha yako, unapomrudia Mungu, unahesabika kuwa ni mwenye haki na utakuwa salama. Hapa anaposema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Hebu na wewe mkimbilie Mungu, utakuwa salama. Wale watakaomkimbilia ndio watakuwa salama. Kuanzia mwaka huu 2022, wale watakaomkimbilia Mungu ndio watakuwa salama. Hajasema watenda dhambi, hajasema walevi, hajasema wazinzi, washarati, hajasema wachawi, waganga. Amesema watakaokimbilia Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara. Watakaokimbilia, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Hebu mkimbilie Mungu. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, unayenitazama, tukimbilie Mungu. Mkimbilie Mungu, utakuwa salama. Utakuwa salama. Mwenye sikio nasikie neno hili ambalo Mungu aiambia dunia. Mwenye sikio sikia neno hili, aiambia dunia yote, maadamu uko hai, ile neno linakuhusu. Ujumbe huu unabii inakuhusu. Sikia neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.